Kusomea katika chuo hiki hapa, lakini kwa sasa niruhusu nimpe usukani mwenzangu akiwa katika kaunti ya Nakuru, Bwana Ochanda, usukani ni wako.
Naam, Tobias Chanji, kama tu hali ilivyo katika vyuo vya Mombasa na kote nchini, hapa katika chuo cha Egerton mjini Nakuru hali ni hiyo hiyo, kwa sababu kumbuka kwamba wakati ambapo wanafunzi wa taasisi za masomo ya juu walipoanza kurejea shuleni kuanzia hapo jana siku ya Jumatatu tarehe 5 hapa katika chuo cha Egerton, hii leo tarehe 6, ukitizama ni kwamba foleni ni ndefu tu hapa. Wamekuwa wanafunzi wakirejea hapa kuanzia mwendo wa asubuhi, wote sasa wakirejea tu hapa, na kulingana na yule ambaye ni naibu wa chansela mkuu wa chuo hiki Profesa Rose Monyo ambaye tuliweza kuzungumza naye mapema leo na pia hapo jana, aliweza kudokeza kuwa wanafunzi hawa wanarejea tu shuleni ili kuweza kutoa vile ambavyo ni vifaa vyao kutoka katika yale mabweni ambayo yamo ndani ya chuo hiki, kwa sababu hivi leo tarehe 6 watakapokuwa wakitoa bidhaa zao ama vifaa vyao kutoka katika vile vyuo ama vile vyumba ambavyo wamekuwa wakitumia kwa sababu ya malezi, watakuwa sasa kama chuo au usimamizi wa chuo umeweza kuwafikia hatua kwamba ikifikia tarehe 14 watakuwa wakirejea sasa, lakini si wanafunzi wote ambao watakuwa wakirejea, ila tu ni wale ambao ni wanafunzi wa mwaka wa mwisho, wale finalist katika lugha ya Kiingereza, ambao kutoka kozi zote na katika watakuwa wakiwazingatia wale ambao ni wanafunzi wa mwaka wa mwisho kuanzia kitengo cha diploma, degree. Na kumbuka kwamba zile kozi za degree hapa kuna zile ambazo zinachukua miaka 4 na zile ambazo zinachukua miaka 5, lakini wale wa diploma wanachukua tu miaka 3. Na kwa hivyo ule usimamizi wa chuo hiki ukiongozwa na Profesa Rose Monyo ambaye ni naibu wa chancellor hapa, anasema kwamba watakuwa tu wakiwaruhusu wale ambao ni wanafunzi wa mwaka wa mwisho, hivi kwamba watakapokuwa wakishatoa zile vifaa vyao kutoka katika mabweni haya, watakuwa sasa wakirejesha vitanda viwili tu katika kila chumba ili kuweza kuhakikisha kwamba ni kuweza kuzingatiana na kuambatana na zile ama yale matakwa yaliyoweka na Wizara ya Afya, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi hawawi wanne wanne kama ilivyokuwa awali, ila tu watakuwa wawili wawili katika kila chumba, na kuweza kuhakikisha kwamba ili kuweza kuwafikia lengo hilo, basi ni kuwaruhusu tu wale ambao watakuwa ni wanafunzi wa mwaka wa mwisho, ili hivi kwamba iweze kuwa yale mabweni ambayo yamo, ile idadi ya mabweni ambayo yapo katika chuo hiki itakuwa ikikidhi yale mahitaji tu ya wanafunzi wa mwaka wa mwisho. Lakini niweze tu pengine uniruhusu tu niweze kuzungumza na baadhi ya wale ambao ni wanafunzi ambao wanarejea. Kumbuka kwamba baadhi yao walikuwa wakiwa nyumbani kwa sababu kumbuka mwishoni mwa mwaka jana walikuwa wameweza kuhusika hapa katika mgomo, na hivyo wakati ambapo virusi vya korona vilivyoweza kukurupuka nchini viliwapata wakiwa nyumbani katika likizo ambayo walikuwa wametumwa ili kuweza kurejea na zile fedha ambazo walikuwa wamehusika katika mgomo uliweza kusababisha uharibifu hapa wa kitengo fulani. Na kwa hivyo nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wanafunzi waweze kutueleza jinsi wanavyohisi kuweza kurejea shuleni baada ya karibia mwaka mzima wakiwa nyumbani katika likizo ambayo hawakuwa wametarajia, na hivi kwamba watakuwa pengine wakimalizia tu zile kozi zao pengine za miaka 4, 5 au 3. Pengine ndugu, ukiweza tu kuzungumza nasi hapa katika KTN Live, tueleze jina lako, unafanya kosi gani, na pia uko mwaka upi, pengine wewe ni finalist mwaka wa kwanza na unarejea hapa, unahisi vipi kuweza kurejea shuleni baada ya muda mrefu?
Mimi nasikia fiti.
Utaniangalia tu alafu useme jina lako, utavaa maski vizuri alafu tuzungumze.
Kama naitwa John, nafanya computer science. Tumekaa home sana, tunafurahia tu kurudi. Hiyo kwa third year.
Uko which year? Third year.
Lakini sasa tumeambiwa tunarudi tarehe 15.
But unahisi vipi kwa sababu najua mlikuwa mmekaa nyumbani kwa sababu ya mgomo, virusi vya korona vikawapata kule, kwa hivyo likizo ikawa ndefu zaidi. Unahisi vipi kuweza kurejea shuleni baada ya muda huo mrefu?
Wazee tumelose a lot. Hii tunahisi tu fiti, tunakuja maybe kama kutakuwa na chance tumalize.
Sawa sawa. Pengine dada, utueleze kwa ufupi tu, wewe ni mwanafunzi wa mwaka wangapi, unafanya kozi ipi, na utueleze unahisi vipi kuweza kurejea shuleni?
Kwa majina yangu ni Grace.
Pengine utavaa tu mask vizuri kwa sababu najua kwa sababu ya virusi vya korona.
Kwa majina yangu ni Grace Kimanzi. Mimi niko mwaka wa tatu. Ni vizuri hivi ambavyo tumeambiwa turudi shuleni kwa sababu tumepewa a period of one month tuweze kurevise. Yeah, so I think it's a good idea.
Kwa hivyo una feel vizuri sana kwa sababu unakumbuka.
Pia wakiwa katika likizo usikie vizuri, lakini nyinyi mmekuwa katika likizo ndefu zaidi kwa sababu iliweza kuunganishwa na ule mgomo ambao mlikuwa, kwa sababu ya ule mgomo ambao mlikuwa mmetumwa nyumbani na virusi vya corona vikawapata manyumbani mwenu. Pengine unahisi kwamba utakuwa ukimaliza kozi yako kwa wakati ufaao ama pengine utachelewa?
Okay, personally I think tumechukua muda mwingi kukaa nyumbani, but venye tumekuwa home we have gained a lot of experience and I know by the time tumerudi we will be able to work hard and reach our goals.
Naam.
Yeah.
Naam, shukran. Pengine ndugu, tueleze kwa ufupi tu jina lako, unafanya kozi ipi, uko mwaka wangapi, unahisi vipi kuweza kurejea shuleni baada ya muda mrefu ukiwa nyumbani? Nitakushikia microphone.
Kwa majina ni Masinde Godfrey, niko mwaka wa tatu. Nasikia vizuri sana maana tumekuwa tumekaa nyumbani muda mrefu sana na at least kuna hope. Yeah.
Na pengine tumesikia kwamba usimamizi wa shule umesema kwamba mkuwa mkinatoa tu bidhaa zenyu kutoka vyumba vyenu na watakuwa wakiwaruhusu wale ambao ni wa mwaka wa mwisho. Pengine wewe si wa mwaka wa mwisho, utakuwa pengine ukirejea nyumbani utakuwa ukiendelea vipi na masomo yako?
Kama ni kurejea nyumbani ni kwa muda tu, alafu tarudi kuendelea na masomo jinsi na vile ratiba imetolewa na shule. Yeah.
Naam. Shukran sana. Naam, Wambua, ukitizama hapa ndizo hisia za baadhi tu ya wale ambao ni wanafunzi hapa wakielezea tu furaha yao ya kuweza kurejea shuleni baada ya kukaa manyumbani mwao kwa muda ambao unakaribia mwaka mzima. Wengi wao wanacheka kwa sababu nakumbuka kwamba wengi wao huwa hawafurahii kurejea shuleni, lakini baadhi ya wale ambao tunazungumza nao wanasema kwamba wanafurahia, lakini unajua kwamba kama tu ile hulka ya wanafunzi hapa, wengi huwa wana furaha sana wakirejea nyumbani, lakini unajua kitu kikizidi sana huwa pia kinageuka na kuwa chungu, na kwa hivyo ile likizo ambayo wameweza kukaa nyumbani kwa muda mrefu sana, zaidi ya miezi kama 7, hawa ambao ni wanafunzi wa chuo cha Egerton, kwa sababu kumbuka kwamba virusi hivi viliwapata ambapo walikuwa nyumbani katika ile walikuwa wametumwa nyumbani kutokana na ule mgomo walioshiriki, na walitakiwa kuweza kufika hapa na fedha za kugharamia yale ambayo walikuwa uharibifu waliosababisha hapa. Lakini Wambua, tutakuwa bado tunafuatilia taarifa hii kuona ni jinsi vipi watakuwa wakirejea shuleni, kwa sababu tumeona baadhi yao wakiweza kutoa bidhaa zao hapa, vifaa vyao kutoka vyumbani mwao, na hivyo tutakuwa tukifuatilia taarifa hii kwa karibu sana kuona jinsi wale ambao ni wanafunzi wa mwaka wa mwisho ambao kumbuka kwamba masomo yao ama zile kozi ambao wanafuatilia huwa ni kozi ambazo kwa lugha ya Kiingereza ni practicals, na kwa hivyo wanasema kwamba ule usimamizi wa shule unasema kwamba kozi kama hizo si rahisi pengine kuzifuatilia au kuziendeleza katika kupitia mtandao wa Zoom, na hivyo itakuwa ni lazima watangamane hapa moja kwa moja na wale ambao ni wahadhiri katika kozi hizo. Na kwa hivyo Wambua, tutakuwa bado tunafuatilia taarifa hii kuweza kuwajuza tu wale ambao ni watazamaji wetu.
Naam, asante sana Alan Ochanda kutoka kaunti ya Nakuru na vilevile Tobias Chanji kutoka kule Mombasa. Kumbuka kwamba hizo ni hisia.